Naam, mtazamaji wa Trend Sport bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na baada ya mechi ya Yanga dhidi ya mechi ya Tabora United, ambapo tumeona kwamba matokeo bwana, kwa upande wa Yanga matokeo sio mazuri. Matokeo ni kwamba ni 3-1. Hii imetokea baada tu ya dakika ya 19 ambapo tayari Tabora wakajipatia goli la kwanza kabisa kupitia kwa Offen Chakola, na alafu pia dakika 45 likaongezwa jingine. Mnamo kipindi cha pili ni kwamba Nelson Munganga dakika 78 akaweka tena wavuni goli la tatu, huku Yanga ikaja kufuta machozi kupitia dakika 90, dakika za nyongeza, Clement Mzize ndo akaja kufuta machozi kwa klabu ya Yanga. Kwa hiyo tokea ilivyotokea hivyo ni kwamba mpaka sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba hali imekuwa ni tete, mambo yamekuwa ni magumu, yani wanapitia wakati mgumu kupitiliza mashabiki wa Yanga, kutokana na kwamba mpaka sasa hivi hapa tunaposema ni kwamba huko mtaani kila sehemu ambayo unayopita ni kwamba sasa hivi Yanga wanaandamwa, wanasemwa, lakini pia vile vile mashabiki ambao walijitokeza uwanjani nao yamewakuta mazito kweli kweli, wengine wameishiwa nguvu, wengine wanalia, wengine hawataki hata kufanya interview kutokana na kwamba Yanga imefungwa mara mbili mfululizo, na kibaya zaidi ni kwamba katika msimamo wa ligi ya NBC imeshuka, Yanga imekamata nafasi ya pili ikiwa imecheza michezo 10, wakati huo watani wao wa jadi Simba imekamata nafasi ya kwanza na wenyewe nao pia wakiwa wamecheza michezo 10. Pointi ni 25 kwa 24, wamepishana pointi moja, lakini kitendo tu cha Yanga kuchezea kupigwa kichapo cha mechi mbili mfululizo, na ukizingatia wamefungwa na Tabora jana goli nyingi, umeona eh? Goli nyingi mno, na Tabora watu wanaichukulia kwamba ni kama timu ya kawaida, lakini kwa kitu ambacho kimewakuta jana Yanga ni jambo la kufedhehesha kidogo kwa namna moja au nyingine, kulingana na ukubwa wa timu hiyo ya Yanga. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na mpaka hapa tunavyozungumza sasa hivi ni wazi kwamba hali sio shwari kabisa kwa upande wa Yanga. Kila mtu analaumu la kwake. Wengine wanasema kwamba sababu ya Yanga kufungwa ni kwamba mabeki wamepigwa kadi nyekundu kama vile wakina Baka na nene, na pia vile vile watu wanasema kwamba kocha, mfumo aliotumia Gamondi ametumia mfumo ambao umechangia matokeo kuwa kama vile. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba mashabiki wa Yanga wanalalamika kwamba hawajazoea hali kama hii, wamezoea furaha. Hiki kinachoendelea sasa hivi wanateseka. So ukiwa kama mdau, hebu tuambie unahisi kwamba Yanga wamefeli wapi? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.